Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yumassikuna bilkitab, na wale ambao wanaokishika kitabu.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alqailu fi kitabihi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu rabbuhu aminan ala alhaqi shahidan ala alkhalqi mutammiman makarim alakhlaq sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na mimi pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo hapo ipo salama yetu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu, mada tunayoizungumzia ni kushikamana na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo sio mengine bali ni Qur'ani tukufu na mwenendo wake na suna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mtu atakapokuwa ameshikamana na hayo, basi atakuwa ametekeleza wajibu miongoni mwa yale yaliyomwajibikia Mwenyezi Mungu aliyokuwa ameyawajibisha. Tumesema katika hutuba ya mwanzo, Allah amesema fastamsik billadhi uhiya ilaika, shikamana wewe Muhammad na yale tuliyokufunulia na Qur'ani tuliyokupa. Wa innahu la dhikrun laka innaka ala siratin mustaqim, hakika yako wewe upo katika njia iliyonyooka pale utakapokuwa umeshikamana na Qur'ani hiyo. Wa innahu la dhikrun laka, na hakika hiyo Qur'ani ni ukumbusho kwako wewe Muhammad, waliqaumika, na kwa watu wako, iwe inawakumbusha hii Qur'an pale watakapokuwa wameijua. Wasaufa tusalun, na vivyo hivyo mtakuja kuulizwa kwamba mlishikamana nayo vipi juu ya yale yaliyokuwa yamenenwa ndani ya kitabu hiki kitukufu Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane na Qur'ani tukufu kwa kuwa ndio aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Al-A'rafi, sura ya 7 aya ya 3, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, fateni yale ambayo mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu, shikamaneni na yale ambayo mmeteremshiwa kutoka kwa Mola wenu, wala tatabi'u min dunihi awliya, na wala musikengeuke mkafuata mambo mengine mkaacha hiyo Qur'ani tukufu na mwendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kabisa kufuata matakwa ya nafsi zetu, kufuata mambo yaliyokuwa kinyume na Qur'ani aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini anakataza? Kwa sababu kufuata mambo mengine hayo inakuwa ni kiza, na kuja kwake Mtume na Qur'ani tukufu ni kutuweka sisi katika sehemu ya nuru, sehemu ya taa, sehemu yenye mwanga, ambapo mtu anapokuwa sehemu yenye nuru, yenye mwanga, anaona kila kitu, na ndipo anapoweza kubaini kwamba pale kuna kitu kizuri na kitu kibaya kwa kupitia mwanga. Hivyo mwanga unapokosekana, mtu huyu anakuwa ni mwenye kwenda kibubusa, ima akatumbukia shimoni kwa kukosa kuona. Na kwa sababu gani amekosa kuona? Kwa sababu ana cha kuonea, nuru imekatika, nuru imekosekana. Hivyo Mwenyezi Mungu anakataza tusifuate matamanio yetu na wala tusifuate vitu vingine, bali tufuate Qur'ani kwa kuwa ndiyo nuru, ndiyo mwongozo. Kila linalohitajika katika maisha ya mwanadamu juu ya dunia yake na juu ya akhira yake yamo katika kitabu kitukufu Qur'ani tukufu. Hivyo ashikamane nacho ili apate salama hapa duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumalizia anasema aya 170, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu salah inna la nudhi'u ajra almuslihin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yumassikuna bilkitabi, na wale ambao wanaokishika kitabu, wanayoyashika yale yaliyoko katika kitabu, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, inna la nudhi'u ajra almuslihin, hakika sisi hatupotezi ujira wa wanaofanya mwema. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wale ambao wanaoshikamana na kitabu kwa kuyatekeleza yaliyomo ndanimo na wakaepukana na yale yote ambayo yasiyotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi watakaposhikamana na kitabu hicho na wakasimamisha ibada ya swala, bimaana kusimamisha ina maana ya kuacha, bimaana kudumisha, wakadumu na ibada ya swala, ambapo mtu anapodumu na ibada ya swala inakuwa ni chachu ya kufikia kuyafanya, inakuwa ni chachu ya kufikia kufanya ibada zingine, kwa kuwa ibada ya swala ndiyo msingi mkubwa wa ibada mbalimbali. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anahakikisha kwamba mtu huyu ana ujira uliotimia, na Allah atopoteza ujira wa wanaofanya mambo mema, ujira wa wale wanaofanya matendo mazuri kwa kushikamana na yale yanayosemwa ndani ya Qur'ani na wakaachana na yote yanayokataza hii Qur'an na wakadumu na swala, basi watu hao hatutopoteza ujira wao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala bado anasisitiza juu ya kushikamana na Qur'ani tukufu, na akaeleza walladhina yumassikuna bilkitabi, na wale wanaoshikamana na kitabu Qur'ani tukufu, wa aqamu sala, na wakadumu na ibada ya swala, inna la nudhi'u ajra almuslihin, hakika sisi katu hatutopoteza ujira wa wanaofanya mambo mema. Hivyo hatuna budi sisi kushikamana na Qur'ani kwa kuwa hatuna mbadala yake ila ni kushikamana na mtu yoyote anayetaka salama na amani hapa duniani kwa kutengenekewa maisha yake mazuri hapa na huko anakoelekea, basi ashikamane na Qur'ani, ayafanyie kazi yaliyonenwa na Qur'ani tukufu, na hapo ndipo atakuja kupata salama salmini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufuata Qur'ani tukufu, atujalie kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya yale aliyotufundisha na yale aliyotukataza, kwa kuwa anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyekupeni mtume basi yachukueni, yafanyieni kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyekukatazeni basi achaneni nayo, kwa kuwa hayo yatakufikisheni njia mbaya, yatakufanyeni muweze kupata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم وأجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعاء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله واشكركم على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.